So wakati ambapo Kenya became a colony, upande wa 10 Mile Coastal Strip ilikuwa ni a protectorate. It was a British protectorate. So watu ambao walikuwa wanaishi katika 10 Mile Coastal Strip from 1895 to until the time that Kenya was becoming a colony in 1920, watu wa 10 Mile Coastal Strip ambaye ni coast region walikuwa ni British protectorates. They were not subject of the British. Wao walikuwa ni subject of the Sultan wa Oman. Na watu wa Highlands upande mwingine, wakati ambapo sasa Kenya ilikuwa inakuwa colony, wao walikuwa subject ya British. So they were subjects ni kama wananchi. Sisi watu wa 10 Mile Coastal Strip ambao walikuwa wakiishi upande huu walikuwa subject ya Zanzibar because 10 Mile Coastal Strip ilikuwa ni land property, a colony that belonged not to the British but to the Sultan of Zanzibar.
The Sultan.
So that is the context, na ilienda hivyo until 1963 wakati wa independence. Na wakati wa independence kukakuja kukawa na discussion: how do we then make sure that hii 10 Mile Coastal Strip iko ndani ya Kenya, it forms part of the larger Kenya kama sasa, kwa sababu without that discussion ingekuwa kuwa Kenya ingebakia the highlands without the 10 Mile Coastal Strip.
Highlands.
So wakati ambapo kunakuwa na hiyo discussion of how is it that we are going to make sure that we marry the two, but in a way that tuta also protect, ama in a way that the interest ya inhabitants wa 10 Mile Coastal Strip itakuwa protected in terms of sheria zao na mali zao na ardhi zao, that is when kukawa na discussion ambayo zilikuwa held in London between the various parties, ambao sasa ilikuwa ni Prime Minister wa Kenya wakati huo, Jomo Kenyatta, ambaye alikuwa ni leader together with others, kina Tom Mboya na kina Ronald Ngala, na upande mwingine Her Majesty the Queen wa England through representatives wao, Secretary of State for Colonies, na at the same time upande wa Zanzibar ambao wao they were the ones that ruled the 10 Mile Coastal Strip.